Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo tunajua kabisa utaweza kupata zile updates za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. E bana, Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka kipande cha UG Uganda pale ambapo Uganda tunaweza kusema ndio kila kitu. Yani ukifika Uganda pale ukizungumza wanawake ambao ni mastaa, wanawake ambao ni maboss lady, basi hakuna mtu yote ambaye atasita ama ataacha kukunyoshea kidole kuhusiana Zari the Boss Lady, ambapo Zari the Boss Lady ni one of the most female girl in Africa ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na utajiri aliyokuwa nao. So Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa wakimotivate sana watu wengi kutokana na zile kazi ambazo yeye kama yeye amekuwa akizifanya. Boss Lady bwana, unaambiwa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekuwa na utajiri mkubwa sana. Watu wamekuwa wakichukulia poa na watu wakiwa wakimsimanga sana, lakini tunajua siku zote mtu akishafanikiwa lazima watu wataongea, watu watasema haya, watu watasema yale, lakini hii yote ni kwa sababu wewe umeweza kufanikiwa. Lakini kama haujaweza kufanikiwa na haujafika pale juu kabisa, basi mtu yote asingeweza wewe kukuambia kitu chochote kile, wala mtu yote asingeweza kukusimanga. Lakini kutokana tu kwamba na wewe ni mtu ambaye utakuwa umebarikiwa na mtu ambaye utakuwa unajitambua kutokana na harakati zako, kwa hiyo maneno kwako lazima yakukute tu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akikutwa na maneno maneno mengi, wengine wakisema sijui mali za Zari the Boss Lady ameachiwa na Rayvanny, vitu ni vingi, lakini bana, mbona na wewe hujauchiwa mali hizo hapo? Maana wewe unamsema Zari the Boss Lady kwamba kaachiwa mali, basi achiwa na wewe ili uwe boss lady. Sasa tuone. Bana mtazamaji wangu, bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, lakini pia lazima uzingatie kwamba Zari Boss Lady haujaja tu from nowhere, bali umekuja pia kutokana na mipango, lakini na juhudi ambazo zinawekwa na mtu binafsi. So unaweza ukaongea vitu vingi sana, unaweza ukachocha sana, unaweza ukalonga sana, lakini at the end of the day Zari the Boss Lady yeye kama yeye anajionekana kabisa yuko dhatiti, yuko fiti na akionekana ana vitu vya bei mbaya kinoma noma. So kitu hiko hapo ni kitu cha kujivunia sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ukishakuwa mwanamke ambaye unajitambua na unajielewa kabisa wapi na kipi unachokifanya, hicho hapo ndicho kitu cha msingi sana. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kama ulikuwa hauelewi, Zari the Boss Lady this time amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz Simba, kwa sababu Zari alionekana way back ameonekana kutokumkubali sana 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 Diamond Platnumz, lakini this time Zari the Boss Lady anaonekana yeye kama yeye kuwa anampenda sana Diamond Platnumz, na watu wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady this time amekuwa kuonekana kuvutiwa sana na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, ambapo tuliona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawachukia sana, alikuwa hawapendi hata kidogo, na alikuwa hapendi hata kidogo kumsikia jina ama kuona hata mtu anamtaja Diamond Platnumz na kumsifia, lakini this time tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimkubali sana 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 Diamond Platnumz, na hii yote kila mtu amekuwa akitafuta ni kitu gani hasa ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady awe anamkubali sana Diamond Platnumz this time, kitu ambacho kusema za ukweli majibu yake kuyapata ni ngumu sana. Tumeona mpaka wakina Mange Kimambi wamekuwa wakimsakama sana Zari the Boss Lady kutokana na kule tu kuwa anamsifia Diamond Platnumz, mara aseme kwamba ebana Diamond Platnumz kani top up gari, kwamba kamuongezea pesa anunue gari, mara aseme hivi, mara apige gari picha limeandikwa Simba. Kwa hiyo bana, yani imekuwa vitu tofauti tofauti na kila mmoja kitu hicho hapo ameshindwa kukielewa na kila mmoja ameshindwa kutafasiri kwamba Zari the Boss Lady kwa sababu gani amekuwa akijishobokesha sana kwa Diamond Platnumz. Lakini pia lazima uelewe kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana akili na anajua kabisa ni mwanaume gani ambaye yeye angeweza kuwa naye na angeweza kufaa katika familia yake. So inawezekana katika pitapita zake huko, katika mizunguko zunguko yake huko, basi inawezekana yeye kama yeye ameona kabisa mtu ambaye ni sahihi na mtu angetakiwa kuwa naye kwa muda wote basi ni Diamond Platnumz. So haitakiwi alaumiwe sana Zari the Boss Lady kwa kitendo cha yeye kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zari the Boss Lady naye ana hisia zake na ana mawazo yake, lakini pia ana maamuzi yake katika mapenzi yake. Kwa hiyo watu kumwingilia Zari the Boss Lady katika mapenzi yake ni kitu kama vile watu wamekuwa wakikosea na kitu ambacho hakina maana yoyote wala hakina mantiki kwa mtu yoyote kuweza kumkosoa Zari the Boss Lady na kuonekana kama vile yeye amekuwa akikosea kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana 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 sana, kutokana kwamba Zari the Boss Lady amekuwa yeye kama yeye akijielewa, lakini pia akijifahamu kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hana njaa. Tuliona kabisa aliweza kulea watoto wote ambao aliweza kuachiwa na Diamond Platnumz bila wasiwasi wowote, na mpaka sasa hivi wamekuwa watu wazima, watu ambao wanajielewa, watu ambao wanaweza kuongea, watu ambao wanaweza kufanya vishughuli vyao, watu ambao wanajitambua. Yani Tiffah sasa hivi anajitambua, Nillan anajitambua. Kitu iko hapo sio kitu kidogo sana, na watoto ambao unaona kabisa wamelelewa katika malezi ambayo unaona kabisa si ya kibongobongo, ni malezi ya uzungu sana, yani yale unaona yani malezi ya mboga saba, malezi ya kipisikali. Kwa hiyo vitu hivyo hapo Zari the Boss Lady vyote ameweza kuvifanya, alafu mtu anakuja tu anazingua kwamba inakuwaje Zari the Boss Lady anamkubali Diamond Platnumz. Lazima mtu amkubali mtu ambaye wana mechi wote, na lazima mtu awe na mtu wake. So Zari the Boss Lady yupo sahihi kabisa kuonekana kuwa yeye kumkubali Diamond Platnumz kuliko mwanaume yeyote ule ambaye alishawahi kuwa naye au yuko naye, na hii yote inatokana tu na vile vitu na ile jona safari ambayo aliweza kupitia kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ndio maana huwezi kukuta eti mtu mwingine ambaye hana safari ndefu sana ya mapenzi na Diamond Platnumz akaanza kuzungumziwa, bali Zari the Boss Lady ni one of the girl ambaye amekuwa na safari ndefu sana ya mapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walikiona na kila mmoja anakielewa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni watu ambao safari yao ya mapenzi haijaanzia hapa wala pale, bali ni safari ambayo ilianzia zamani sana, ambao pia safari yao na hizi kati ya watu ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady. Hilo halina ubishi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ana kila sababu ya kuweza kumkumbuka Diamond Platnumz, ana uwezo wa kujishebedua kwa Diamond Platnumz kwa sababu tunajua ni mtu ambaye kusema za ukweli anamfahamu sana Diamond Platnumz na ni mtu ambaye amekaa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu. So mtazamaji wangu, ni kusii tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.